Utupaji ovyo wa takataka katika maeneo yasiyostahili umechangia kwa kiasi kikubwa kuzagaa kwa takataka katika mitaa mbalimbali, jambo ambalo limepelekea Mlimani TV kutembelea mitaa tofauti, na kama unavyoona ni hali ilivyo katika mtaa wa Mwenge. Lakini je, wananchi wanazungumziaje tatizo hilo?
Nazungumzia hali ya uchafu yani kwa sababu huwa wapita njia wanapita mahali kama hapa, wanakuwa wanatupa uchafu, wanakuwa wanaelekea safari zao wanazoelekea. Cha msingi mimi naomba serikali wangeweka labda madasbini ambapo kwa wanapita wanaelekea kazini, wao wanatupa uchafu na kuelekea safari yao ambao wanaweza kuelekea.
Yaani hapo kikubwa ni kuhamasisha tu wapita njia na si machinga wafanya biashara, swala la usafi tu, yani tuwepo na dustbin, umeona? Mtu anapopita hapa akiona taka yake anaweka kwenye dustbin. Alafu hizo gari za manispaa zinakuja zinachukua kama hivyo tunavyowalipa nini.
Licha ya baadhi ya wananchi kushauri viongozi kuweka vifaa vya kuhifadhia taka katika maeneo mbalimbali ya jiji ili kupunguza adha hiyo ya uchafuzi wa mazingira, huku wengine wakiona kuwa wananchi wenye tabia ya kutupa taka ovyo hata kukiwa na vifaa vya kuhifadhia taka hizo ndio wanasababisha uchafuzi wa mazingira.
Na kuna mwingine ni mtu tu hajielewi, kuna wengine ni timamu, unaona dustbin ile pale, lakini anaweza karusha tu takataka kumkera mtu. Ile tu hajafunzwa na wazazi wake, hajafunzwa na wazazi wake jinsi ya kuishi na jamii.
Khansa Muhammad, Mlimani TV, Elimu Kwanza.